Hello, mambo vipi? Karibu tujifunze chemistry, topic ya atomic structure. Na kwenye topic hii tutajifunza vitu kama atomic number, tutajifunza mass number, tutajifunza nuclide notation, isotopes pamoja na relative atomic mass, okay? Kwa hiyo cha kwanza kabla ya kujua definition ya kila kimoja, tuanze kuchora structure ya atom ikoje. Atom iko namna hii, hii ni nucleus, the nucleus imezungukwa na electrons. Okay, hizi ni electrons, hizi ni electrons, hizi ni electrons. Okay? Na kuna nucleus katikati hapa kuna protons na kuna neutrons. Okay? Sasa hizi electrons nasema ni negatively charged. Ila hizi proton hapa, protons are positively charged, au sio? Na hizi neutrons they are neutral. Neutrons are neutral, yenyewe hazina charge, okay? Kwa hiyo roughly hii ndo structure ya atom yoyote ile. Alright, kwa hiyo tukaanza kuangalia sasa nini maana ya atomic number. Kwa hiyo cha kwanza tunaanza na atomic number. Atomic number. Atomic number, by definition, atomic number is the number of protons in an atom's nucleus, okay? Kwa hiyo tumeangalia kama hii ndo atom hapa, je, niandike hapa juu kabisa. Hii ndo atom yetu. Tuna electrons kadhaa hizi huku zinazunguka huku nje. Then hapa kwenye nucleus tuna protons, then tuna neutrons. Kwa hiyo idadi ya hizi proton hapa katikati ndo zinatuambia ndio atomic number yenyewe. Kama protons zipo 6, then hii atom ina atomic number ya 6, okay? Mfano carbon atom ana protons 6, ana 6 protons. Therefore atomic number ya carbon equals to 6. Atom nyingine kama oxygen, oxygen ana protons 8. Kwa maana yake atomic number ya oxygen equals to 8. Na hizi atomic number zimekuwa indicated. Nasema atomic numbers are indicated on a periodic table, are indicated or are found. Kwa hiyo utajuaje kama atomic number ya carbon ni 6? Well, utaangalia kwenye periodic table pale utaona kwamba okay, carbon ana proton 6. Kwa hiyo atomic number yake ni 6. Ukiangalia kwenye periodic table utaona chlorine ana proton 17 and therefore atomic number yake ni 17. Ukiangalia kwenye periodic table utaona kwamba calcium ana proton 20, which means atomic number ya calcium ni 20. Ukiangalia kwenye periodic table utaona potassium ana 19 protons, which means atomic number ya potassium ni ngapi? Ni 19. Ni simple sana. Atomic number ni simple sana kuifahamu. Na mara nyingi sana atomic number inakuwa ni sawa sana na namba ya electrons vile vile. Kama calcium ana proton 20, basi vile vile anakuwa ana electron 20. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hapa hizi electrons tumesema ni negatively charged, then hapo katikati kuna positive. Kwa hiyo itabidi sasa katika hali ya uhalisia idadi ya negative iliyomo katika hii ring hapa iwe sawa sawa na idadi ya positive iliyopo hapa katikati ili hii iweze kubalance, okay? Electrons zikiwa nyingi, negative charge ikiwa nyingi na positive charge ikiwa ndogo, hii atom haitakuwa stable, haitaweza kubalance. Positive charge ikiwa kubwa, electrons zikiwa chache, haitaweza kubalance. Kwa hiyo in most cases idadi ya electrons au yeah, idadi ya electrons inakuwa ni sawa na idadi ya protons ili sasa hii atom iweze kuwa stable. Okay, na hiyo ilikuwa ni atomic number. Let's come to another aspect of an atom, which is mass number. Another aspect of an atom is mass number. And sorry, kuna kitu sijadokezea hapa. Atomic numbers are indicated by letter Z. Okay, this is how you indicate an atomic number. Sasa mass number By definition, mass number is the sum of protons and neutrons in a nucleus. Tumeona hapa kwenye huu mchoro hapa kunakuwa na electrons zinazunguka nje ya atom, then katikati kuna protons, then chini yake kuna neutron. Kwa hiyo tukijumlisha idadi ya proton na idadi ya neutron hapa chini ndio tunapata mass number. Kwa hiyo mfano kama atom ina proton 6 na ina neutron 6, mass number yake itakuwa ni 12. Kwa nini? Sababu unajumlisha 6 protons na 6 neutrons. Okay, mfano vile vile atom ikiwa na protons 5 na neutrons 5, mass number yake itakuwa ni sawa na 10. Okay? Kwa hiyo simple, ni simple sana kwamba mass number ni summation ya protons na neutrons, na in most cases hii namba ya neutron ya proton hapa inakuwa ni sawa namba ya neutrons hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya atom kuwa stable. Kimoja kikizidi mwenzake, atom haitakuwa stable. So in most cases ukikuta protons zipo 5, utakuta na neutrons zipo 5. Ukikuta protons zipo 8, utakuta na neutrons zipo 8. Okay? Kwa ukiangalia mfano kama kwa oxygen, oxygen ana proton 6, ana proton 8, sorry. Proton 8, then ana neutrons 8. Kwa hiyo obvious mass number ya oxygen atom equals to 16. Okay? Although kuna oxygen atom na kuna oxygen molecule. Okay, molecule ni combination ya atom mbili or more, alright? Kwa sasa kwa oxygen atom ni 16, ila kwa oxygen molecule hapa kutakuwa kuna O mbili manake, which means ni 16 plus 16, si ndivyo? Kwa oxygen molecule anakuwa na 32 mass number, ila kwa oxygen atom ni 16. So hiyo ni concept ya mass number, na mass number inakuwa denoted by A. Okay, kwa tumeona atomic number ni letter Z, now mass number ni letter A. Alright? Sasa nao tunaingia kwenye kitu kingine ambacho na kenyewe ni kizuri, kinaitwa nuclide notation. Nuclide inaandikwa hapa chini yake notation. Nuclide notation tunasema kwamba hii hatuwezi kuwa na exact definition, ila tuelewe ni nini. Nuclide notation ni a representation of an atom. Okay, inakuwa indicated by this way. Kunakuwa na letter X, ambayo letter X ni mfano, hawezi andika X exactly, ila huu ni mfano wa hiyo atom husika. Kwa hiyo inakuwa ni symbol ya hiyo atom husika. Then hapa juu inakaa mass number, mass number, hapa chini inakaa atomic number. Okay, mfano kwa oxygen atomic number yake ni 8. Kwa nini? Kwa sababu ana proton 8. Atomic number of oxygen equals to 8. Then mass number ya oxygen equals to how many? 16. Kwa nini? Kwa sababu atomic number ni A ya oxygen unachukua ni 8 times 8. I mean 8 times 2, sorry. Yani 8 jumlisha 8, 8 jumlisha 8. Kwa unapata 16. Kwa hiyo tukitaka kuandika nuclide notation ya oxygen inakuwa ni O, sorry. Inakuwa ni O oxygen hiyo, Hapa juu inakaa mass number, hapa chini inakaa atomic number. See? Ni simple sana. Kwa tuje tumwangalie mtu kama carbon, sorry. Carbon naye atomic number ndo number of protons. Kwa nitaandika atomic number. Atomic number ni 6, then mass number yake inakuwa ni how many? Inakuwa ni 12. Kwa nini? Sababu ni 6 times 2. 6 times 2. Hivyo ndo namna rahisi ya kupata mass number. Mass number unachukua, namna rahisi ya kupata mass number unachukua atomic number Z, atomic number times 2. Hii ni kama hiyo atomic number ni even number. Ngoja niandike vizuri hapa ili nisikuchanganye. If an atomic number is even, si unajua even zile namba shufwa 2, 4, 6, 8, 10, 12 ya. Kama hiyo atomic number ni even number, basi mass number yake itakuwa ni sawa sawa na atomic number times 2. Okay? Na if not even, then mass number yake inakuwa ni sawa na atomic number times 2 plus 1. Ushaona hapo sasa? Kwa hiyo kama nikiwa na oxygen, najua atomic number ya oxygen ni 6. Kwa hiyo mass number yake nachukua ni 6 times 2 inakuwa ni 12. Kama ni carbon, najua atomic number ya carbon ni 6. I mean sorry, ni what is it? Yeah, ni 6. Sorry, tuchukue ya oxygen sasa. Au tuchukue element nyingine, something like calcium. Tuchukue kitu kama calcium. Calcium atomic number yake kwa number 6, number 6 ni even, sio ni even number. So mass number yake equals to 6 we times 2 equals to 12. What is this? Sorry. Na atomic number yake ni 20. And therefore 20 ni even number. Kwa mass number itakuwa ni sawa na 20 we times 2 which equals to 40. Kwa mass number ya calcium ni 40. Sasa inakuwaje kwa atom labda ambayo ni shufu, ni not even sasa. Mfano tuchukulie kama nitrogen. Now we know atomic number from the periodic table, atomic number nitrogen equals to 7. Hii sio even number, sio? So mass number yake inakuwa sasa na 7 times 2 equals to 14 plus 1 equals to 15. So atomic number ya nitrogen, I mean mass number ya nitrogen equals to 15. Tukichukua potassium, potassium K, atomic number yake ni 19. 19 this is not even. So we times 2 equals to 38, 38 plus 1 equals to 39. So mass number ya potassium equals to 39. So ni rahisi namna hiyo. Kama atomic number ya atom ni even, then mass number yake unachukua hiyo atomic number una times 2. Kama sio even, then unachukua atomic number una times 2, then una plus 1. It is that simple. So ukiniambia niandike atomic, ukisema uandike nuclide notation ya potassium, utaandika hapa juu atomic number, hapa chini utaandika atomic number which is 19, then juu utaandika mass number which is 39. Kwa nitrogen itakuwa utaandika symbol ya nitrogen N, hapa chini utaandika atomic number yake ni 7, juu utaandika mass number which is 15. Kwa calcium utaandika symbol yake, chini utaandika atomic number which is 20, juu utaandika mass number which is 40. Hii ndio nuclide notation.
Unaandika symbol ya element chini ya atomic number, juu mass number. Then tunaingia katika subtopic nyingine ambayo tunasema ni isotopes. Now by definition, isotopes are atoms of the same element with the same atomic number but different mass number. Oh, kwa hiyo kumbe atoms of the same element zinaweza kuwa na atomic number sawa, lakini zinaweza kuwa zina mass number tofauti. Mfano, tunaweza kuwa tuna atom ya hydrogen atomic number 1, then mass number 1. Tukawa tuna atomic number, I mean tukawa tuna atom ya hydrogen tena, tukawa tuna atomic number 1, mass number 2. Then tunaweza tukawa tuna atom ya hydrogen yenye atomic number ya 1, then mass number 3. Kwa hizi ni atoms of the same element. Hii ni atom ya hydrogen, atom ya hydrogen, atom ya hydrogen, na zina the same atomic number, atomic number ya 1, atomic number ya 1, atomic number ya 1, lakini tofauti ipo kwenye mass number. Hii ina mass number ya 1, hii ina mass number ya 2, hii ina mass number ya 3. Na hii tendency haipo kwa kila atom, ni kwa atom chache sana ndio inafanya hii tendency ya kushow ya ku have the same atoms but different mass number. Atom nyingine ni carbon. Carbon inaweza kaa ina atom ya sita, atomic number ya 6, then mass number ya 12. Sasa tukawa tuna carbon yenye atomic number ya 6, mass number ya 13. Carbon inaweza ikawa na atomic number ya 6, then mass number ya 14. So these are isotopes. Hii ni isotope ya carbon, isotope ya carbon, isotope ya carbon. Nini kinafanya kuwa isotopes? Zina the same atomic number but zina different mass number. Hiyo ndo isotope. Hizo ndo isotopes. Kitu cha mwisho ambacho tumepanga kujifunza kwenye video hii ni relative atomic mass. Atomic mass. All right, inakuwa indicated by letter AR. All right. So of course wote ambao udefine hichi kitu, lakini sana sana utambua calculate, ufanye calculation. Namna ya calculate ni kwamba unachukua hii relative atomic mass equals to mass number ya hiyo atom, ya hiyo atom. Maana kiuhalisia, hii relative atomic mass inakuja pale kunapokuwa na isotope zaidi ya moja. Okay, mfano kama tumeona hapa tuna carbon atom zipo tatu, kwa hizi ni isotopes tatu. Hapa tuna isotopes tatu za hydrogen. Kwa hiyo itabidi tutafute relative atomic mass, yani ile wastani wa hizi atomic mass. Of course ni average ya hizi tatu hapa na average ya hizi tatu hapa, hizi hapa juu hizi mass. Okay? Kwa hiyo cha kwanza utachukua mass number ya hiyo isotope ya kwanza, uta times by percentage ya abundance, utaipata hapo, itakuwa iko given. Utajumlisha na mass number ya pili, uta times na hiyo percentage abundance over 100. It is that simple, okay? Mfano kapo una chlorine atom mbili, mmoja na mass number 35 ila abundance yake ni 75, nyingine na atomic number ina mass number 37 ila abundance yake ni 25. Je, nifute hapa, abundance yake ni 25. Sasa ukiamua calculate relative atomic mass, nitachukua hii mass number ya kwanza hapa 35, nita times 75 bracket, chukua mass number ya pili hii hapa, of course jumlisha 37, sorry, ngoja nifute 37 times 25 hii hapa over 100. Okay, hivyo ndo namna ya kutafuta relative atomic mass, ambapo ukijumlisha hapa juu itakuja 35.5. Kwa hiyo hii ndio relative atomic mass ya hizi chlorine atoms mbili hizi hapa. Alright?
Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kutafuta relative atomic mass. Na tumejifunza nini? Tumejifunza roughly, tumejifunza atomic number ni nini, tukajifunza mass number, tukajifunza nuclide notation, tukajifunza isotopes na mwisho tukajifunza relative atomic mass. Hizi ni building blocks za chemistry ya O level kuanzia form 2 na kuendelea, okay? Kwa hiyo utabidi ujue isotopes, ujue mass number, atomic number, and then the next time tutakuja kujifunza masuala ya periodic table, groups, periods, electronegativity, electropositivity. Hizi zote ni msingi wa chemistry ambao tutakuja kujifunza hapo mbeleni form 3, form 4 and so on. So thanks for watching, bye for now.